Yesu ni furaha yangu, amejaa pendo kweli, anaweza kusimika kila mwenye udhaifu. Oh, ananipa ujasiri, furaha Jesus, I love Jesus, I love Jesus. Praise the Lord, amen. I love Jesus, I love Jesus, I love Jesus. Praise the Lord, oh, praise the Lord, hallelujah. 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 Praise the Lord, oh, Yesu hallelujah. Yesu hallelujah. Yesu hallelujah, hallelujah. Yesu hallelujah, hallelujah. Yesu hallelujah, hallelujah. Yesu akumama, hallelujah, akumama. Yesu akumama, hallelujah, akumama. Jesus is coming soon. Amen. Hallelujah. You must be ready. Amen. Hallelujah. Oh, Jesus is coming soon. Amen. Hallelujah. We must be ready. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Oh, amen. Hallelujah. Oh, Jesus is coming soon. Amen. Hallelujah. You must be ready. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Oh, amen. Hallelujah. Oh, the Savior is coming soon. Amen. Hallelujah. You must be ready. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Oh, amen. Hallelujah. Oh, the Lord is coming soon. Amen. Hallelujah. We must be ready. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Oh, amen. Hallelujah.
Amen. Mungu awabariki.
Amen.
When we walk with the Lord in the light of His word, what a glory He sheds on our way. What we do is goodwill, He abides with us still, and with all who will trust and obey. Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. Not a shadow can rise, not a cloud in the sky, but His smile quickly drives it away. Not a doubt or a fear, not a sad or a tear, A loss, nor a frown, nor a curse, but it's best if we trust and obey. Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. Then in fellowship sweet, we will sit at his feet, or we'll walk by his side in the way. What he says we will do, where he says we will go. Never fear, only trust and obey. Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. Tukienda pamoja kushikana na Mungu, tunapata amani na raha. Tukifanya daima yanayompendeza, yu karibu kutusaidia. Raha, furaha twazipata kwa Yesu tukidumu katika kuamini kutii. Raha, furaha twazipata kwa Yesu tukidumu katika kuamini kutii.
Que le Seigneur Dieu Tout-Puissant bénisse la chorale.
Na Bwana Mungu Mwenyezi abariki kwaya.
Je m'excuse pour changer la langue parce qu'il y a des gens qui comprennent bien le français.
Nisamehe kwa kubadilisha lugha, kuna wengi ambao wanaelewa vizuri French.
Nous sommes vraiment très contents de voir l'évolution de l'Église.
Tunafurahi sana kuona kanisa inakomaa,
Nous aurons le temps pour les remerciements.
na tutakuwa na muda ajili ya shukrani,
Mais quand le temps presse, nous devons écouter la parole de Dieu.
na kwa jinsi muda umeenda sana, tunapaswa kusikiliza neno la Mungu.
D'abord, recevez les salutations de nos frères et sœurs.
Kwanza mpokee salimio za ndugu zetu na dada zetu,
Notre frère Ruben qui est maintenant en RDC à Butembo.
ndugu yetu Rubeni ambaye yuko huko Congo DRC, huko Butembo,
Il vous a salué dans le nom précieux de notre Sauveur Jésus-Christ.
amewasalimu katika jina la thamani la Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Il est arrivé sain et sauf, il remercie aussi le Seigneur pour ça.
Alifika salama na nashukuru Bwana kwa ajili ya hiyo.
Et son temps qu'il va passer là-bas, continuons toujours à le mettre dans nos prières.
Na kwa muda wote atapitisha huko, muendelee kumweka katika maombi.
Il y a notre sœur Joyce qui vient de la Zambie.
Kuna dada yetu Joyce wa Zambia,
Je pense que parmi vous, vous la connaissez.
nafikiri miongoni mwenu mnamjua huyu dada,
Et là aussi, on voit ses salutations dans le nom de notre Sauveur Jésus-Christ.
na alituma salamu zake katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
La sœur Jemima Chota.
Dada Jemima Chota
Elle a aussi envoyé ses salutations dans le nom de notre Sauveur Jésus-Christ.
na alituma salamu zake katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Recevons toutes ces salutations dans le nom puissant de notre Sauveur Jésus-Christ.
Tupokee hizo salamu katika jina lenye nguvu la Bwana wetu Yesu Kristo.
Ça faisait longtemps qu'on n'a pas vu notre grand frère Walton.
Kumepita muda mwingi na hatujaona mkubwa wetu Walton.
Je pense que vous allez nous saluer tout en nous prêchant.
Nafikiri utatusalimia na ukiwa ukituhubiri,
Parce que c'est la bouche qui a été autorisée pour aujourd'hui.
Paske ni yeye ndo kinywa iliruhusiwa leo ili tuletee neno.
Que Dieu vous bénisse et qu'il vous prépare pour ce bon moment.
Mungu akubariki na akutayarishe kwa ajili, awatayarishe kwa ajili ya muda mzuri.
Je pense que nous sommes contents de le voir encore.
Nafikiri sote tunafurahi kumuona.
Mettons-lui maintenant dans les mains de notre Sauveur.
Tumuweke katika mikono ya Mwokozi wetu wa milele, Mungu Mwenyezi.
L'Éternel Dieu Tout-Puissant, merci infiniment, Seigneur, pour les étapes qui viennent de se passer.
Asante sana kwa vipindi vyote ambavyo vimepitika,
Maintenant, les étapes qui vont suivre, Seigneur,
sa vipindi ambavyo vitakavyofuata,
il y a vraiment une étape très importante.
na kuna kipindi cha muhimu sana, ni wakati wa kusikiliza neno lako.
C'est l'étape d'écouter ta parole. Et nous voulons, Seigneur, que toi-même tu puisses ouvrir nos oreilles spirituelles comme tu avais demandé avant.
Nataka Bwana wewe mwenyewe utufungue masikio ya kiroho kisi tukuomba mbele,
Et que, Seigneur, la force que tu vas utiliser, Seigneur, que tu puisses toi-même y entrer et que tu puisses nous parler.
na Bwana chombo ambacho tutatumikisha wewe mwenyewe uingie ndani na wewe mwenyewe useme nasi.
Permets que nous puissions, Seigneur, être élevés dans les lieux très hauts.
Uruhusu Bwana tupandishe katika pahali pa juu, kwa sababu hapa si mahali petu.
Parce qu'ici, ce n'est pas notre place. Nous méritons des choses d'en haut.
Tunastahili mambo ya mbinguni.
Permets que chacun de nous, Seigneur, puisse être élevé
Tunaomba kila mmoja wetu apandishwe
pour que nous puissions comprendre le message que tu vas nous annoncer.
ili tufikie kuelewa ujumbe ambao utatupatia.
Bénis chacun de nous, de la chaire jusqu'au dernier banc, Seigneur.
Ubariki kila mmoja wetu tangu mimbari hadi kiti cha mwisho.
Contrôle tout, Seigneur.
Utawale vitu vyote Bwana na vyombo,
Contrôle les instruments. Contrôle, Seigneur, les diaconats.
utawale diakoni.
Ne permets pas que Satan puisse nous amener des sommets de distractions.
Usiruhusu shetani atuletee usingizi wa kutuzubaa.
Seigneur, nous voulons que ta présence puisse régner à cet endroit, Seigneur.
Bwana, tunataka uwepo wako utawale mahali hapa.
Nous te l'avons demandé, Seigneur, parce que nous savons que tu es le Tout-Puissant
Tumeikuomba Bwana kwa sababu tunajua wewe ni mwenye nguvu zote na ya kwamba utaifaa kwa ajili ya watoto wako.
et tu vas le faire pour tes enfants. Maintenant, Seigneur, permets que nous puissions nous humilier au-devant de toi
Na sasa Bwana, ruhusu tunyenyekee mbele yako
pour que nous puissions écouter tes préceptes.
ili tusikie maoni yako.
Seigneur, nous venons de te prier ainsi dans ce peu de mots,
Bwana, tumekuomba hivi katika machache,
dans le nom précieux de notre Sauveur Jésus-Christ.
katika jina la thamani la Mwokozi na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Et je vous souhaite bon appétit.
Na nawatakia mlo mwema.
Approchez notre frère, que Dieu vous bénisse.
Karibu ndugu yetu na Mungu akubariki.
Jesus loves me, yes I know. 'Cause the Bible tells me so. Jesus loves me, yes I know. 'Cause the Bible tells me so. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so.
Hallelujah. God bless you.
Mungu awabariki.
Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
I greet you in the name of our Lord Jesus.
Mko na furaha?
Are you happy?
Niko na furaha tena kuwa miongoni mwenu.
I'm happy again to be among you. Yes.
Nilisafiri kwa wiki 2
I traveled for 2 weeks to see my family,
kuona jamii yangu na niliwasili Jumapili iliyopita.
and I came back last Sunday.
Kwa bahati mbaya kidogo hatukuweza kukutana katikati ya wiki.
Unfortunately, we didn't meet within the week.
Kulikuwa na mpango wa shule inaendelea hapo mpaka jioni.
Here was a school program,
But we thank God today we have got our day.
lakini tunashukuru Mungu kwa sababu leo tumepata siku yetu.
Amen.
Amen.
Before we can preach, our sister
Mbele ni ubiri dada yetu
Binti Sylvester
binti wa Sylvester
yuko kule. She did not come today.
hakuja leo.
It's okay.
Okay, sawa.
Let us stand up and read from the book of Luke chapter 24,
Tusome, tusimame na tusome katika kitabu cha Luka 24
verses 50 to 51.
mstari wa 50 hadi 51.
Luke chapter 24,
Luka sura 24
verses 50 to 51.
mstari wa 50 hadi 51.
And he led them out as far as to Bethany, and he lifted up his hands and blessed them. And it came to pass, while he blessed them, he was parted from them and carried up into heaven.
Akawaongoza mpaka Bethania, akainua mikono yake akawabariki. Ikawa katika kuwabariki alijitenga nao, akachukuliwa juu mbinguni.
Let us pray.
Tuombe.
Our Heavenly Father, we are very grateful to you this morning,
Baba wetu wa mbinguni, sisi ni wenye shukurani sana kwako asubuhi ya leo,
and we thank you for assembling us together before thee.
na tunakushukuru kwa kutukusanya leo hapa pamoja mbele yako.
Lord, we now approach thy holy word,
Sasa Bwana, tunakaribia neno takatifu
and we pray that you may reveal your counsel and purpose in the scriptures which we have read,
na tunakuomba ufunue shauri lako na shabaha yako katika hii maandiko ambayo tumetoka kusoma,
and speak to our hearts
na usemezane na mioyo zetu
and prepare us for your second coming.
na ututayarishe kwa kuja kwako kwa pili.
Lord, open our ears that we may hear what the Spirit says unto the churches,
Bwana, ufungue masikio yetu ili tufikie kusikia kile Roho anaambia makanisa,
and give us an heart that receives your word as the seed.
na utupe moyo ambaye itapokea neno lako kama vile mbegu.
Lord, have mercy on me,
Bwana, unionee huruma,
for I'm just a mortal, my Lord.
kwa sababu mimi ni mtu wa kufa,
And these are your treasured people,
nao ni watu wako wa thamani,
and they have come to hearken from thee, O Lord.
na wamekuja tu ili wasikilize kutoka kwako.
Help me therefore and use me for a tool this morning,
Unisaidie sasa na unitumie tu kama vile chombo asubuhi ya leo,
that we may be blessed this morning.
ili tufikie kubarikiwa asubuhi ya leo.
We pray in the name of our Lord Jesus Christ.
Tunaomba katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.
Amen. You can take your seats.
Naweza keti.
I thank God once again.
Nashukuru Mungu tena.
It is a very important thing to be before the Lord,
Ni kitu cha muhimu sana kuwa mbele za Bwana,
especially in these days.
na kwa kipekee katika siku hizi.
It is very true the Lord is coming soon.
Ni kweli Bwana anakuja upesi,
And I don't want us to just get used to hearing the Lord is coming soon.
na sitaki tu tuzoee kusema tu ama kusikia watu wakisema Bwana anakuja upesi.
The children of Israel lived in expectation of the coming of the Messiah.
Watoto wa Israeli waliishi katika kutarajia kuja kwa Masia.
And they went on waiting even after the Messiah was born in their midst.
Waliendelea kusubiri hata wakati Masia alizaliwa miongoni mwao.
They were just waiting but not ready to receive him.
Walikuwa tu na subiri na mngojea, lakini hawakuwa tayari kwa kumpokea.
And they knew he was coming,
Na walijua ya kwamba iko anakuja,
but they were not ready to receive him.
lakini hawakuwa tayari kwa kumpokea.
So let history not repeat itself among us,
Sasa acha hii habari ama historia isijirudie hapa miongoni mwetu,
that we should only know that he is coming,
ya kwamba tujue tu ya kwamba anakuja na kisha tushindwe kuwa tayari kwa kumpokea.
but then not ready to receive him. But we found out that when Jesus was born,
Lakini tulitambua wakati Yesu Kristo alizaliwa,
there were a people to whom it was revealed.
hapo kulikuwa watu ambao walifunuliwa.
Simon was one of them,
Simoni alikuwa mmoja wao,
because he was a just man and he was waiting for the consolation of Israel.
kwa sababu alikuwa mtu mwenye haki na alikuwa anasubiri faraja ya Israeli.
Hannah, the daughter of Phanuel, was another one.
Na Ana naye alikuwa mwingine,
And we are told she was praying and fasting and was never departing from the temple.
na tuliambiwa kwamba alikuwa anafunga chakula, anaomba na hakutoka hekaluni,
And she was led by the Spirit to the child Jesus.
na aliongozwa na Roho Mtakatifu kwenye mtoto Yesu.
We are also told of the shepherds who were keeping watch over the flock at night,
Na tunaambiwa kuhusu wachungaji ambao walikuwa wanalisha kondoo zao usiku,
how that the angel visited them
namna gani malaika waliwatembelea
and declared unto them that the Savior had been born,
na wakawaambia kwamba Mwokozi amezaliwa na mahali amezaliwa
and where he was born, and where they should go and find the child.
na mahali wanapaswa kwenda na kukutana mtoto.
And they left their flock and went to see the child.
Na waliacha wanyama wao wakaenda kuona mtoto.
And it is recorded that when they had seen the child,
Na inaandikwa ya kwamba wakati walipomwona mtoto
they went telling everybody about it.
walirudi sasa kumwambia kila mtu kuhusu hiyo.
But when you read Matthew chapter 2,
Lakini wakati unasoma Mathayo sura ya 2
you find the wise men arriving in Jerusalem 2 years after the birth of the Messiah.
utaona hawa mtu wenye hekima yaani watu wenye hekima walikuja hata mbele Masia azaliwe.
They came 2 years after the Messiah was born
Walikuja miaka 2 kisha Masia na amezaliwa. Asante.
because they saw the star.
Kwa sababu waliona nyota wa majusi.
Amen.
Amen.
And when they arrived in Jerusalem, they began to ask the inhabitants of Jerusalem, where is this child born the King of Israel?
Na wakati walipofika Yerusalemu wakaanza kuuliza wakaaji wa Yerusalemu wakisema, huyu mtoto ambaye amezaliwa huko Yerusalemu yuko wapi?
And seemingly nobody was aware.
Na kwa kweli hakuna mtu alikuwa anajua.
Even Herod the king was not aware.
Hata Herode mfalme hakuwa anajua.
But he had the men shouting, where is this child born King of Israel?
Lakini hao majusi walikuwa wakisema kwa nguvu, huyu mtoto amezaliwa wapi?
So Herod gathered the scribes, the Pharisees, and Sadducees,
Sasa Herode akakusanya Wasadukayo na Wafarisayo na akawauliza, sasa huyu mtoto alipaswa zaliwa wapi?
and asked them where the child should be born. And they read from the scriptures.
Na wakasoma toka maandiko matakatifu
He will be born in Bethlehem of Judea.
wakisema, anapaswa kuzaliwa Bethlehemu ya Yudea.
You see, they were saying he should be born
Mnaona, walikuwa wanasema anapaswa kuzaliwa kwa sababu ilikuwa unabii.
because it was a prophecy. So they were still reading the prophecy,
Sema kusema waliendelea tu kusoma maunabii ambao unabii ambao umekwisha kutimilika kunapita miaka 2.
which had been fulfilled 2 years back. And they were the church of God at that time.
Na hao walikuwa kanisa la Mungu kwa wakati ule.
But whatever they were saying should be
Lakini kile ambacho walikuwa wanasema inapaswa kuwa
was fulfilled 2 years back.
ilikuwa imetimilika miaka 2 baadaye.
And they were not aware of it.
Na hawakujua hiyo.
Because we are told when the shepherds went to see the child,
Kwa sababu tunaambiwa wakati huo wachungaji walienda kuona mtoto,
they found the child laid in a manger.
walikuta mtoto amelala katika hori la ng'ombe.
But when the wise men went to see the child,
Lakini wakati wa majusi walienda kuona mtoto,
the Bible records that they found the young child.
Biblia inasema ya kwamba walikuta huyo mtoto mchanga.
So how is it the Church of Israel was not aware that the Messiah who they had been waiting for had already been born 2 years ago?
Sasa imekuwaje kanisa la Mungu la huko Yerusalemu haikujua ya kwamba huyo mtoto mwanaume amezaliwa kunapita miaka 2?
Amen.
Amen.
And we find the same thing repeating itself today.
Na tunaona mambo yale yanarudia tena leo.
Who does not know Jesus is coming soon?
Nani hajui ya kwamba Yesu anakuja upesi?
Even unbelievers know Jesus is coming soon.
Hata wasioamini wanajua kwamba Yesu anakuja upesi.
Even people in the denomination know Jesus is coming soon.
Hata watu katika madhehebu wanajua Yesu anakuja upesi.
And more especially the message believers knows Jesus is coming soon.
Na kwa kipekee sana waamini wa ujumbe wanajua ya kwamba Yesu anakuja upesi.
I've walked among the believers of the message.
Mimi nimetembea sana miongoni mwa waamini wa ujumbe,
I've never seen such a confusion.
sijawahi kuona mchafuko kama na hii.
I've often told you this.
Kila mara nawaambia
There is a confusion among message believers.
ya kwamba kuna mchafuko ama kutokuelewa miongoni mwa waamini wa ujumbe.
The people who have acknowledged the fulfillment of Malachi 4 verses 5 and 6 part B.
Watu ambao wametambua utimilifu wa Malaki sura 4 mstari wa 5 na sehemu ya pili,
People who have acknowledged the end time message.
watu ambao wametambua ujumbe la wakati wa mwisho,
People who read the brochures of William Branham.
watu ambao wanasoma vitabu vya ndugu Branham, watu ambao wanafuata makanda,
People who listen to the tapes. After reading the brochures and listening to the tapes,
kisha kusoma mahubiri ya ndugu Branham na kufuata kanda zake
whose content is the message for running the second coming of Christ,
ambazo ndani yake tunapata ujumbe ambao unatangulia kuja kwa pili kwa Yesu Kristo.
I wonder where the confusion comes from.
Sasa najiuliza hiyo mchafuko inatoka wapi?
For the angel of the Lord spoke to William Branham
Kwa sababu malaika alisema na William Branham,
on the 11th of June 1933,
ilikuwa tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka wa 1933,
saying, as John the Baptist was sent to forerun the first coming of Christ,
alisema kama vile Yohana Mbatizaji alitumwa kutangulia kuja kwa kwanza kwa Kristo,
you are sent with a message that will forerun the second coming of Christ.
wewe Branham unatumwa na ujumbe ambao utatangulia kuja kwa pili kwa Kristo.
Therefore, the message God's prophet preached
Ni kusema ujumbe ambao nabii wa Mungu alihubiri
is meant to prepare the believers
inatarajia kutayarisha waamini wa huu wakati wa mwisho,
at this end time so that we may be ready when the Lord finally comes.
ili tuwe tayari wakati kwa mwisho Bwana anakuja, ili tukutwe tayari na tuende nyumbani pamoja naye,
We should be found ready and go home with him. There is no moment for confusion.
na hakuna tena muda wa mchafuko.
Amen.
Amen.
I have heard with my own ears, sitting in the Message Believers Church,
Nilisikia na masikio yangu nikiketi katika kanisa la waamini wa ujumbe,
I heard the minister say repeatedly
nikisikia mhubiri anasema, akirudilia mara nyingi, yani alikuwa anasema kwa Kiswahili,
in Kiswahili, "Bwana alishakuja."
"Oh, the Lord has already come."
The first time I heard it, I said, "No, my ears have deceived me.
Na wakati nilisikia ya mara ya kwanza nikasema, hii masikio yangu inanichanganyisha.
I don't think I have heard what he has said.
Sifikia kwamba nilisikia kile alichosema,
Because the Lord has not come.
kwa sababu Bwana hajakuja bado.
But I've heard him say the Lord has come already."
Lakini nimemsikia anasema Bwana ameshakuja tayari.
After a little while, he repeated it again.
Kisha muda mfupi akairudilia tena tena, kisha muda mfupi akarudilia kusema hivyo,
After a little while, he repeated it again. And he had this evidence to show that the Lord has come already.
na alikuwa na mambo ya kuonyesha kudhihirisha kwamba Bwana ameshakuja.
He had the picture that was taken on the 28th of February 1963.
Alikuwa na picha ambayo ilichukuliwa tarehe 28 mwezi wa pili mwaka wa 1963.
The picture with the cloud and the likeness of the face of Jesus.
Ilikuwa hiyo picha ya nguzo la wingu na ndani yake mlikuwa sura ya Yesu.
In that day, God was speaking to his servant and prophet,
Hiyo siku Mungu alikuwa anasema na mtumishi wake nabii, na alionekana waziwazi,
and he appeared visibly. And anybody who was in the vicinity could look up and see that cloud.
na kila mtu ambaye angelikuwa katika hiyo eneo angeweza kuona hiyo nguzo la wingu,
Anybody who had his camera could record the phenomenon.
na kila mmoja ambaye angelikuwa na kamera angeliweza kurekodi hiyo tukio.
Yes, God was speaking to his prophet.
Ndiyo, Mungu alikuwa anasema na nabii wake,
God was commissioning his prophet to go back and preach the seven seals of the book of Revelation.
na Mungu alikuwa anapatia kazi nabii wake arudi na aanze kuhubiri kuhusu mihuri saba.
Nobody knew what that cloud was about.
Hakuna hata mtu yeyote ambaye alikuwa anajua hiyo nguzo ya wingu inamaanisha nini.
Only God's prophet knew what was going on.
Ni nabii wa Mungu tu ndo alijua nini ndo ilikuwa ikitendeka.
So people took photographs of that appearance.
Watu walichukua picha ya hiyo tukio.
And I think the people who took the photograph were unbelievers.
Nafikiri watu ambao walichukua picha walikuwa wasioamini.
But Jesus is not coming for unbelievers.
Amen. Lakini Yesu yeye hakuja kwa ajili ya wasioamini.
He is coming for those who believe.
Amen.
Amen.
Anakuja kwa ajili ya wale wanaoamini, kwa wale wanaoamini neno lake, hata wale wanaoamini jina lake,
For those who believe his word. Even those who believe his name. Those whom he has given power to become the children of God.
kwa wale aliwapa mamlaka wafanyike kuwa watoto wa Mungu,
Those who are born of the incorruptible seed of the word of God.
wale ambao wanazalika na mbegu isiyoharibika ya neno la Mungu.
For such he is coming.
Anakuja kwa ajili ya watu kama wale.
So to say that the Lord has come already
Sasa kusema ya kwamba Bwana ameshakuja tayari
means you have a corruptible seed inside your heart.
inamaanisha una mbegu ya kuharibika ndani ya moyo wako.
Amen.
Amen.
The Lord truly is coming soon and he will take us home.
Kwa kweli Bwana anakuja karibuni na atatubeba nyumbani.
And in these assemblies,
Na katika hizi makusanyiko
we have come here so we can be prepared.
tumekuja hapa ili tutayarishwe.
If you miss to come,
Sasa ukikosa kuja
you will miss the preparation for that day.
utakosa matayarisho kwa ajili ya hiyo siku.
Yet if you are tied up somehow, if you are tied up,
Na kama umechoka, kama umeshikiliwa, ndio umeshikana.
then the Lord knows your heart.
Sasa Bwana anajua moyo wako,
He will know how to help you.
atajua jinsi ya kukusaidia.
Lakini kama unarofa kanisa,
But if you miss the church, the service, unakosa tu kuja,
you just miss to come, then the Lord will not prepare you that day.
sasa hiyo siku Bwana hata kutayarisha.
And when you miss the Lord's preparation,
Na wakati unakosa
Up that picture with the cloud like this
Sasa huyu mhubiri angeweza kuinua hiyo picha ya hiyo nguzo na kuambia kanisa,
and tell the church, Bwana alishakuja na picha yake ndio hii hapa.
"Lord, the Lord has already come and this is his picture."
He did it several times.
Alisema mara nyingi.
One day I was called to preach in a message church.
Sasa siku moja niliitwa ili nihubiri kanisa moja la ujumbe, na wakati nilikuwa nikihubiri
And as I preached, and I knew there are they that confess the Lord has come already,
na nilijua ya kwamba wiko hapo na wanakiri ya kwamba Bwana ameshakuja tayari.
I had to emphasize through the word that the Lord is coming, he has not come.
Sasa nilipaswa kukazia kuambia kwamba Bwana hayakuja,
I even had to play the voice of the prophet to them, telling them that the Lord will come and remain in the air and will go to meet him there and go to heaven.
na niliwawekea hata kanda ya nabii ya mahali anasema ya kwamba Bwana hajakuja, na wakati atakuja tutamkuta hewani.
Take heed what you hear.
Fanyeni angalisho na kile mnachosikiliza.
The words of every minister are anointed.
Maneno ya kila mhuduma yanapakaliwa.
It may be anointed by God if he's God's servant.
Inaweza kupakaliwa na Mungu kama yeye ni mtumishi wa Mungu, na kama yeye ni mtumishi wa shetani,
And if he's a servant of the devil, the devil will also give him an anointing.
na shetani naye atamupa upako.
Amen. And therefore, if you listen carelessly
Sasa kama unasikia na usipojali
and take that seed, corruptible seed, into your heart,
na unachukua hiyo mbegu ya kuharibika ndani ya moyo wako, utaharibika tu.
you will only be corrupted. You will be corrupted.
Utaharibika
Utaharibiwa.
ama utaharibiwa, ndio.
Amen.
Amen.
After he was through,
Sa wakati alikuwa anamaliza mahubiri, dada moja
one sister went to one brother.
alimwendea ndugu mmoja,
The brother Edward with whom we were here in the month of December.
ndugu Edward ambaye tulikuwa naye nani mwezi wa 12 wa mwaka uliopita,
And in childlike innocence,
na yeye kama mtoto asiyekuwa na hatia
she was asking this brother,
alikuwa anauliza huyu ndugu,
why is this preacher saying the Lord has not come?
kwa nini huyu mhubiri anasema ya kwamba Bwana hajakuja bado?
The Lord came a long time ago.
Bwana amekuja kunapita wakati mingi, na alikuwa anahuzunika sana
And she was very sad that I had preached that the Lord has not yet come, he will come.
ya kwamba mimi nilihubiri ya kwamba Bwana hajakuja, atakuja.
That sister was fellowshipping in a church here, in a message church here in Nairobi.
Huyu dada alikuwa anashiriki katika kanisa la ujumbe mmoja hapa Nairobi.
I think it is the oldest message church in Nairobi.
Nafikiri ni kanisa ya zamani sana ya ujumbe katika Nairobi.
She was very sad that day
Alihuzunika sana hiyo siku
because I said the Lord will come,
kwa sababu nilisema Bwana atakuja,
and she has been taught all the while that the Lord has come already.
na yeye alikuwa amefundisha ya kwamba Bwana ameshakuja tayari.
Amen.
Amen.
We are told after we have heard the truth
Sisi tunaambiwa kisha kusikia kweli ya kwamba tunapaswa kuwa waangalifu na wenye kiasi na tuwe wa kukesha na tuombe
that we should be vigilant and sober and watch and pray so that the devil who is roaming as a lion
ili shetani anayenguruma kama simba asituharibu.
may not destroy us. Amen.
Amen.
You who have known the truth,
Nyinyi ambao mmejua kweli,
you are they whom the devil is roaring after.
ni ndio wale ambao shetani iko ananguruma kando kando yenu,
But you don't need to fear him anyway,
lakini hamuhitaji kumuogopa,
because him who is living in us
kwa sababu yeye anayeishi ndani yetu
is more powerful than himself.
ni mwenye nguvu sana kuliko yeye.
And the Lord Jesus, in his high priest prayer,
Na Bwana Yesu katika ombi lake la kikuhani alituombea,
he prayed for us. He told the Father to keep us from the evil one.
alimwambia Baba atulinde na yule mwovu,
And the Father will do just that.
na Baba ataifanya tu hivi.
So it is your duty
Ni kusema ni wajibu wako kushindana na shetani na atakimbia mbele yako.
to resist the devil, and he will flee from you. To resist the devil,
Kwa kushindana na mwovu unapaswa jua neno, kwa sababu Bwana wetu Yesu Kristo wakati alijaribiwa na shetani
you have to know the word. Because our Lord Jesus Christ, when he was tempted by the devil, he was very powerful. He could destroy the devil.
alikuwa na nguvu sana na angeweza kumharibu shetani,
Yes, he could even destroy him right there and then.
angeweza hata Haribu hapo hapo.
But he wanted to show us the power of the word of God.
Lakini alitaka tuoneshe nguvu za neno la Mungu.
So when the devil came tempting him,
So wakati shetani alikuja kumjaribu, aliyamwambia shetani ya kwamba imeandikwa.
he told the devil, it is written. And when the devil heard him quote from the scriptures,
Na wakati shetani alimsikia anatoa andiko la Biblia,
he also entered into the scriptures.
naye akaingia katika maandiko.
And he began to tell him, it is written, he will command his angels to hold you by their hands.
Akasema imeandikwa ya kwamba Baba ataamuru malaika zake wakuje wakuokoe.
Now jump.
Sasa anguka, ruka hapa.
But then the Lord responded with another scriptures.
Lakini Bwana alijibu na andiko nyingine.
It is also written.
Anasema inaandikwa tena.
Amen.
Amen.
That is why God sent us a teaching ministry after the prophetic ministry.
Ndio kwa maana Mungu alituma huduma ya mwalimu kisha huduma ya nabii.
Matthew 24:45.
Mathayo 24 mstari wa 45.
A faithful and a wise servant,
Ni mtumishi mwangalifu na mwenye busara
whom his Lord has made ruler over his household,
ambaye Mungu amemweka juu ya wafanyakazi wa nyumba yake
to give out food for the due season.
ili awagawanyie chakula kwa wakati unaofaa.
The food is the Holy Scripture.
Amen. Chakula ni maandiko matakatifu.
When you read Matthew 28:19,
Wakati unasoma Mathayo 28 mstari wa 19
that speaks of the Great Commission,
ambayo inazungumza kuhusu hiyo kazi kubwa,
and you don't read Mark chapter 16,
na kisha unashindwa na wakati unasoma Marko 16
and you don't read Luke chapter 24,
na kisha hausome Luka 24,
and you don't read John chapter 21,
na kisha usome Yohana 21,
then you fail to read Acts 2:38,
na kisha unashindwa kusoma Akta nani Matendo ya Mitume sura ya 2, na kisha unasoma Mathayo 28 hayo pekee.
you hold on Matthew 28:19 alone, then you make great damages.
Sasa hapo utakuwa umefanya ajali ama shida kubwa kubwa.
That is why today there are churches that baptizes infants.
Na ndio kwa maana sorry.
There are churches which baptizes infants.
Na ndio kwa maana utakuta leo kuna makanisa.
But when you read Mark chapter 16,
Lakini wakati unasoma Marko 16 inaandikwa,
it is written, go and preach the gospel to all creation.
enendeni mkahubiri habari njema kwa kila kiumbe,
Whoever believes and is baptized,
atakayeamini na kubatizwa ataokolewa.
the same shall be saved. Amen.
Amen.
But when you read Matthew chapter 28:19,
Lakini wakati unasoma Mathayo sura 28 mstari wa 19
it is written, make disciples baptizing them.
inaandikwa ya kwamba
Make disciples baptizing them.
mufanye mataifa kuwa wanafunzi mkawabatiza.
Mkiwabatiza.
Mkiwabatiza ndio.
Amen.
Amen.
So when we talk about the return of Jesus Christ,
Wakati tunazungumza kuhusu kurudi kwa Yesu Kristo,
we need to read through the Holy Bible
tunahitaji kusoma katika Biblia takatifu yote.
and the other many scriptures speaking on the return of Jesus Christ.
Na kwanza kuna maandiko mengi yanazungumzia kuhusu kurudi kwa Yesu Kristo.
Because when that cloud was seen in 1963,
Kwa sababu wakati hiyo nguzo la wingu ilionekana katika mwaka wa 1963,
and the likeness of the face of Jesus was seen visibly,
na katika hiyo nguzo la wingu sura ya Yesu ilionekana.
then the reasoning of man would say,
Sasa mawazo ya wanadamu ingelisema,
he was there, that is why he was photographed.
alikuwa hapo Yesu na ndio kwa maana walichukua picha yake.
And so message believers proclaim that the Lord has come.
Sasa kwa sababu ya hiyo wengi waamini wa ujumbe wanasema kwamba Bwana ameshakuja.
Therefore, they make the end time message a forerunning of the second coming of Christ to be of none effect to them.
Na ndio kwa maana wanafanya hii ujumbe ambayo itatangulia kuja kwa pili kwa Kristo ikuwe ya bila mafaida ama ni bure kwao.
Amen.
Amen.
In the book of Luke, which we have just read,
Katika kitabu cha Luka mahali ambapo tumetoka kusoma,
we are told that Jesus led the disciples to Bethany.
tunaambiwa ya kwamba Yesu aliongoza wanafunzi wake hapo Bethania na kisha akawabariki.
And then he blessed them. And while he was blessing them, he was parted from them.
Na wakati alikuwa akiwabariki alikuwa anaachana nao.
Just read that Kiswahili, please.
Usome tu Kiswahili, Luka 24 mstari wa 51.
Verses 51.
Ikawa katika kuwabariki alijitenga nao akachukuliwa juu mbinguni.
Amen.
Amen.
That is what involves the rapture.
Hiyo ndo inahusisha kunyakuliwa.
There is a separation
Kuko matengano, yani kujitenga.
and then being taken up into heaven.
Unajitenga kisha unachukuliwa mbinguni.
So when message believers confess that the Lord has come already,
Wakati waamini wa ujumbe wanakiri ya kwamba Bwana ameshakuja,
then such words lack reason and sense.
sasa ni kusema hiyo neno inakosa sababu na inakosa maana vile vile.
We are still here in this old dying body,
Sisi tukingali hapa katika hii mwili ya kuzeeka
groaning with all the nature.
ambayo
Tunaugua pamoja na maumbile yote, waiting for the manifestation of the sons of God.
yes, tukisubiri kuonekana kudhihirishwa ya wana wa Mungu.
The Lord will come,
Bwana atakuja,
and when he comes, he will separate us from those who will not be raptured.
na wakati anakuja atatutenga na wale ambao hawatanyakuliwa.
Then as he was taken into heaven,
Sana gizi alichukuliwa mbinguni,
so he shall take us with him into heaven.
na yeye atatuchukua, tunaenda pamoja naye mbinguni, na kisha hatutakuwa tena hapa.
And then we shall not be here again. That is, thus says the Lord.
Ni hivi asema Bwana.
So when you stand in a church
Sasa wakati unasimama katika kanisa
with the treasured people of God gathered before God,
na watu wenye watamani wa Mungu wanakusanyika mbele ya Mungu,
and then the devil anoints you
na kisha shetani anakupaka mafuta
and makes you a false prophet
na anakufanya nabii wa uongo,
to teach a lie of the devil
kuhubiri ama kufundisha uongo wa shetani na kuharibisha ama kudanganya kanisa lote.
and corrupt the whole church. For when you say the Lord has come already, you are creating a damage.
Kwa sababu wakati unasema Bwana ameshakuja, hapo unaleta anguko kama shida,
You are bringing a confusion.
unaleta mchafuko, kwa sababu Bwana hajakuja bado.
Because the Lord has not come. When he comes, what he did when he was being raptured, he will do with us.
Amen. Wakati anakuja, kile alifanya mbele ya nyakuliwa atakifanya nasi.
And we need to read from the second book of Kings.
Na tunahitaji kusoma tangu kitabu cha Wafalme,
Second book of Kings, chapter 2,
kitabu Wafalme wa pili,
verses 3.
sorry, Wafalme wa pili.
Chapter 2, verses 3.
Wafalme wa pili sura ya pili mstari wa 3.
Second Kings chapter 2, verses 3, we read,
Wafalme wa pili sura ya pili mstari wa 3. Yes.
And the sons of the prophets that were at Bethel came forth to Elisha and said unto him, Knowest thou that the Lord will take away thy master from thy head today?
Hapo nasema mstari wa 3.
Mstari wa tatu.
Elisha akasema, kama Bwana aishivyo.
Chapter 2 verses 3.
Yes, I am. Yeah. Wafalme wa pili sura ya mstari wa 3.
Sura ya pili mstari wa tatu.
Haisemi hivyo kabisa. Mstari wa 3. Swahili.
Chapter Wafalme sura ya pili mstari wa tatu nasemaje?
Nasema Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako.
Verses 3.
Yes.
Tofauti na ile ya Kizungu. Wafalme wa pili ndio hiyo.
Yes, yes.
Lakini tunafanana.
You can read it.
Kana maandiko zinatofautiana. Second Kings chapter 2 verses 3 yangu inasema sana sana hiyo inataka, knowest thou that the Lord will take away thy master from thy head today?
Je, unajua ya kwamba Bwana atachukua bwana wako leo?
Amen.
Amen.
Now, Elijah was to be raptured.
Sasa Eliya alipaswa kunyakuliwa
And the sons of the prophet
na wana wa manabii
who were at Bethel,
ambao walikuwa Betheli
they asked Elisha,
walimuuliza Elisha,
"Don't you know that the Lord will take away thy master?"
je, unajua ya kwamba Bwana atamuondoa bwana wako leo?
Amen.
Amen.
Kunyakuliwa ni kuondolewa hapa.
The rapture is to be taken from here.
Amen.
Amen.
And that is why we are singing, Jesus is coming soon.
Na ndio kwa maana tuko tunaimba Yesu anakuja upesi.
He is coming to take us away from earth into glory.
Anakuja kutuchukua toka hapa duniani katika utukufu.
Let us go to verses 5 of the same chapter.
Acha tuende kwa mstari wa 5 wa sura hii moja tu.
And the sons of the prophet that were at Jericho came to Elisha and said unto him, Knowest thou that the Lord will take away thy master from thy head today?
Basi wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakamkaribia Elisha wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako?
Amen.
Amen.
That is what involves the rapture.
Ni hiyo ndio inahusu kunyakuliwa.
The sons of the prophet were asking Elisha,
Watoto wa manabii walikuwa wakimuuliza Elisha,
that does he know that the Lord will take his master away?
je, unajua ya kwamba Bwana atamuondoa bwana wako leo?
Then let us go to verses 9.
Acha tuende kwa mstari wa 9.
And it came to pass, when they were gone over, that Elijah said unto Elisha, Ask what I shall do for thee before I be taken away from thee.
Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako.
Kabla sijaondolewa kwako.
Before I go, I get raptured. Yes.
That is what we are waiting for.
Ni ile ndio tunasubiri
To be taken away from this earth.
ili tuchukuliwe kutoka katika hii dunia,
To be taken away from this vile body.
tutoka katika hii mwili ya udhaifu,
To be taken into heaven.
tuchukuliwe tuende mbinguni.
Amen.
Amen.
Yes, we are reading all these scriptures so that we can stress on what is actually involved in the rapture.
Tunasoma hii maandiko ni ili tukazie kuhusu kile kinachohusu kunyakuliwa,
Because when ministers preach that the Lord has come already,
kwa sababu wakati wa huduma wanahubiri ya kwamba Yesu ameshakuja,
they simply have an idea,
ni kusema tu wana wazo tu,
but they don't have the scriptures.
lakini hawana maandiko.
And that is why I repeat, God sent a teaching ministry after the prophetic ministry.
Ndio kwa maana narudilia nikisema Mungu alituma huduma ya ualimu kisha kutuma huduma ya nabii,
Because a teacher is a special person whom God has anointed.
kwa sababu mwalimu ni mtu wa kipekee sana ambaye Mungu anampaka mafuta,
And by that anointing, the Spirit leads him into the Bible
na kwa hiyo kupakaliwa, Roho Mtakatifu anamuongoza katika Biblia
and gathers all the scriptures pertaining to every subject.
na anachukua maandiko yote ambayo inahusu somo moja, anaziweka pamoja,
Then he puts them together.
kisha anaweka pamoja hizo maandiko
Then he gives the same to us as food for the due season.
na kisha anaitupatia kama vile chakula kwa wakati unaofaa.
Amen.
Amen.
One day I gave a brochure to a message believer.
Siku moja nilipatia mwamini wa ujumbe brochure moja, kisha siku chache
After a few days, when we came together again, he told me, "Brother, this book that you gave me, I can understand nothing in it.
wakati tulikutana tena akaniambia, ndugu, hiyo kitabu ulinipa siwezi kuelewa kitu.
I read it, but it is too difficult."
Nilisoma lakini ni ngumu kuelewa.
Why?
Kwa nini?
Because he has been corrupted
Kwa sababu yeye ameshaharibiwa zamani na mafundisho ya uongo.
with false teachings. When Eve had listened to the serpent,
Wakati Hawa alimsikiliza nyoka, ye aliharibiwa
she was corrupted because she gave audience to the devil speak to her.
kwa sababu alipatia shetani nafasi aseme naye.
The end result was that she was defiled, she was corrupted.
Na matukio ya mwisho ni kwamba aliharibiwa, alianguka.
Because what the Bible said that contained death,
Na Biblia inasema ile ambayo ilikuwa ndani yake kifo,
she was desiring it.
alikuwa anayatamani.
It was beautiful to her.
Aliona ni mzuri kwake, aliona ni ya kumvutia sana.
It was attractive to her. She was even told that she would be like God.
Aliambiwa ya kwamba atakuwa kama Mungu, ya kwamba atajua mema na mabaya, ya kwamba atakuwa mwenye busara.
She will know good and evil. She will be very wise. When God created Adam in his own image and likeness,
Wakati Mungu aliumba Adamu katika sura yake wanafanana, Adamu alikuwa mwenye hekima.
Adam was very wise. Even God told him to name all the animals that God had created,
Hata Mungu alimwambia apatie wanyama majina
because he was the very image and likeness of God.
kwa sababu aliumbwa kwa sura ya Mungu.
But when Satan tells him she will be like God
Wakati sasa shetani anamwambia kwamba atakuwa kama na kwamba atakuwa na hekima,
and she will be wise, that is why it is written in the Bible, the wisdom of man is foolishness before God.
na ndio kwa maana inaandikwa katika Biblia ya kwamba hekima ya wanadamu ni upumbavu mbele za Mungu,
Because it is the wisdom coming from the devil.
kwa sababu ni hekima ambayo inatoka kwa shetani.
Amen.
Amen.
When the word of God enters into the heart of the simple,
Wakati neno la Mungu linaingia katika moyo wa mtu,
it makes one wise.
inamfanya kuwa mwenye busara,
It makes you know the end time season.
inakufanya ujue majira ya mwisho,
It prepares you for the second coming of Christ.
na inakutayarisha kwa kuja kwa pili kwa Kristo,
It gives you the rapturing faith.
inakupa imani ya kunyakuliwa.
But when the words of Satan come into a man,
Lakini wakati maneno ya shetani inakuja ndani ya mtu, mtu anaharibika, anaharibiwa.
man is corrupted. The Lord has come already.
Oh, Bwana alishakuja.
Where is the separation?
Na hiyo kujitenga iko wapi?
Where is the taking up into heaven?
Hiyo kuchukuliwa kwenda mbinguni iko wapi?
All this has not been fulfilled.
Ama hii mambo yote ilitimilika.
The message was meant to put a preparedness in us so that we'll be separated and taken into heaven.
Ujumbe ilikuja na shabaha ya kutufanya tuwe tayari na tujitenge ili tuchukuliwe kwenda mbinguni.
And we've realized that several times before Elijah was raptured,
Na tunaambiwa hapa mara nyingi wakati Elia alikuwa anatarajiwa kunyakuliwa,
the sons of the prophet told Elisha that Elijah will be taken away from him.
watoto wa manabii ama wana wa manabii walikuwa wakimwambia Elisha ya kwamba Bwana wako ataondolewa kwako.
And finally, Elijah himself told Elisha that before he is taken away from him, he should make his request.
Amen. Na kwa mwisho wakati Elia aliona atanyakuliwa, akamwambia Elisha, uniombe kile unachotaka mbele niondolewe kwako.
Then we read verses 11.
Kisha tunasoma mstari wa 11.
And it came to pass, as they still went on and talked, that behold, there appeared a chariot of fire and horses of fire, and parted them both asunder. And Elijah went up by a whirlwind into heaven.
Amen. Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto, likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli.
Amen.
Amen.
The Lord wants us to know all that will take place in the rapture.
Amen. Bwana anataka tujue vitu vyote ambavyo vitatendeka katika kunyakuliwa.
Elijah was to be raptured,
Eliya alipaswa kunyakuliwa na Elisha alipaswa kubakia.
and Elisha was to remain. Therefore, the Bible tells us when the chariots and horses of fire came,
Sa Biblia inatuambia wakati gari ya moto na farasi ya moto ilikuja,
Elijah and Elisha were separated.
Eliya na Elisha walitengana.
Amen.
Amen.
It is said that they were horses and chariots of fire.
Imesemeka kama kulikuwa gari la moto na farasi wa moto,
Elisha could not draw near to these chariots.
na Elisha hangeweza kusogelea hiyo gari ya moto.
If he came near, he would be burnt up.
Ai, angelisogelea angeungua,
Because there are horses of fire and chariots of fire.
kwa sababu ilikuwa farasi ya moto na gari la moto.
But Elijah, who was meant to be raptured,
Lakini Eliya ambaye alipaswa kunyakuliwa,
He would not be burnt because he had definitely been translated.
Hangeweza kuungua kwa sababu alikuwa amebadilishwa tayari.
Amen.
Amen.
So he was taken after the separation, he was taken into heaven in a real way.
Na kisha hiyo kujitenga, alichukuliwa mbinguni.
Amen.
Amen.
That is what we are waiting for here.
Na ni kile ndio tunasubiri hapa.
We are waiting to be separated from this world, from the unbelievers, and be taken into heaven in a real way.
Amen. Na sisi tunasubiri tutengwe na kisha tutengwe na wasioamini na kisha tuchukuliwe kwenda mbinguni.
Amen. Let us continue reading.
Acha tuendelee kusoma mstari wa 12.
Verses 12. And Elisha saw it.
Naye Elisha akaona.
Amen.
Amen.
Elisha saw what happened.
Elisha aliona kile kilichotendeka.
God made Elisha to be a witness of these things
Mungu alifanya Elisha au mshuhuda wa mambo haya
so that we may gather a comprehensive understanding of this mystery.
ili tukusanye hiyo kuelewa vizuri ya hii siri.
Elisha saw it.
Elisha aliona.
Then let us read again.
Na acha tusome tena.
And he cried, "My father, my father, the chariots of Israel and the horsemen of Israel thereof."
Akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake.
And he saw him no more.
Na hakuona tena Eliya.
Amen.
Amen.
When the Lord comes to take us into heaven
Wakati Bwana anakuja ili atubebe
and separates us from them who are not going
na akitutenga na wale ambao hawataenda na ili atupeleke mbinguni,
and takes us into heaven, we shall be seen here no more.
hatutaonekana tena hapa tena.
So, when one's mind is corrupted,
Amen. Wakati mawazo ama akili ya mtu imeharibiwa,
then you can courageously speak from the pulpit
na ni hapo ndo unaweza na bidii yote kusema kwenye mimbara
and deceive the congregation even as the serpent deceived Eve
na kutongoza kusanyiko kama vile nyoka alitongoza Hawa, na kutupa hiyo mchafuko miongoni mwa watu,
and throw them into a confusion. And the people walk back home, corrupted and defiled,
na watu wanarudi nyumbani wakiwa wameharibiwa na wameshindwa, wakikiri ya kwamba Bwana ameshakuja tayari.
confessing the Lord has come already. That means they don't know what the scripture says.
Hiyo inamaanisha kwamba hawajui kile andiko inasema,
But we are called upon to believe in the Lord Jesus as saith the scriptures.
lakini sisi tunaitwa, amen, ili tumwamini Bwana Yesu kama vile andiko inavyosema.
And God sent his prophet so he could draw our attention back to the Holy Scriptures.
Na Mungu alimtuma nabii wake ili avutie makini yetu yote turudilie maandiko.
And when we believe these scriptures,
Na wakati unaamini maandiko,
they make us wise unto salvation.
maandiko yanatufanya kuwa wenye busara hadi katika wokovu.
That is why in Matthew 25, it is written that those who were ready went into the marriage, and then the door was closed.
Na ndio kwa maana Mathayo 25 inaandikwa ya kwamba wale waliokuwa tayari walienda katika harusi, na kisha mlango ukafungwa.
Then later came the other virgins,
Na kisha baadaye wale bikira wengine walikuja
crying in front of locked doors,
wakalia mbele ya mlango uliofungwa, Bwana, Bwana, utufungulie.
"Lord, Lord, open to us." And the Lord said, "I don't know you.
Na Bwana alisema, si wajui, si wajui.
I don't know you. I only marry once."
Mimi naoa tu mara moja tu.
Our Lord is not a polygamist.
Sorry, mimi si mtu wa kuoa wanawake wengi.
Bwana wetu sio wa kuoa wanawake wengi.
Yes, our Lord is not a polygamist. Yes.
That's why when the wise goes,
Ndio kwa maana wakati wale bikira wenye busara wanaenda, sasa mlango inafungwa.
then he closes the door. Amen.
Amen.
But take note, the door was closed to those who are waiting for the return of Jesus Christ.
Lakini mtambue mlango ulifungwa kwa wale ambao walikuwa wanasubiri kuja kwa Yesu Kristo.
The door was closed to them who had taken their lamps
Mlango ilifungwa mbele ya wale ambao walichukua taa zao,
and they left the denominations
nao walitoka katika madhehebu
to go for the rapture.
ili waende katika kunyakuliwa,
But they were not able to make it to the rapture
lakini Kunyakuliwa.
Therefore, they were locked out of the rapture.
Na ndio kwa maana walifungiwa nje.
All this is warning to you who has believed,
Hii yote ni kukuarifu nyinyi ama kuarifu nyinyi ambao mmeamini, ili mfanye angalisho
so that you may take heed and work out your salvation with fear and trembling,
na mtumikie wokovu wenu katika woga na kutetemeka, na mukeshe na muombe,
and watch unto prayer. Because only those who overcome,
kwa sababu ni wale tu watakaoshinda,
they are the ones who will sit on the throne of the Lord Jesus.
ni wao wataketi kwenye kiti cha Yesu Kristo.
So you have a battle to fight.
Ni kusema nyinyi mna vita ya kupigana.
You must overcome the false teachings.
Unapaswa shinda mafundisho ya uongo,
You must overcome the false prophets.
unapaswa shinda manabii wa uongo, unapaswa shinda utongozi wote.
You must overcome seductions. It is written in the book of 1 Timothy chapter 4
Amen. Inaandikwa katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4
that in the days in which we are living,
ya kwamba katika hizi siku ambazo tunazoishi,
some shall depart from the faith,
wamoja watapotoka kwenye imani,
giving heed to seducing spirits
wakijitolea kwenye maroho ya utongozi
and teaching of devils.
na mafundisho ya mashetani.
Amen.
Amen.
Mafundisho ya shetani.
Amen.
Ni kusema shetani pia anao watumishi wake, amewapaka mafuta na wanahubiri ujumbe.
Devil's teaching. It means the devil has his servant whom he has anointed.
Yes.
Yes.
This is what you have to overcome.
Na ni hiyo ndio tunapaswa kushinda kwa kuamini kweli na kukaa ndani ya kweli.
By believing the truth and abiding in the truth. Amen.
Amen.
And Elisha never saw him again.
Na Elisha hakumuona tena.
So when you say the Lord has come and you are here, the congregation is there.
Sasa wakati tunasema Bwana mshakuja na wewe uko hapa na kusanyiko lote liko hapo,
Nobody has been taken into heaven.
hakuna hata mmoja ambaye amechukuliwa kwenda mbinguni
Nobody has been separated from the other.
na hakuna mtu ambaye ametengwa na wengine.
Then you make the words of God which we have read to be of no effect to the people.
Sasa hapo unafanya neno la Mungu ambalo tumetoka kusema iweze kuwa na matukio kwa watu.
There has to be a separation.
Hapo kunapaswa kuwa kujitenga,
And we must be carried up into heaven.
na tunapaswa kuchukuliwa mbinguni,
For that is the promise of John chapter 14.
kwa sababu hiyo ndo ahadi ya Yohana 14.
The Lord said he's going to prepare mansions for us.
Bwana alisema anaenda kututayarishia nyumba huko,
Then he said he will return.
na alisema atarudi, atarudi
He will return and receive us unto himself.
na atatupokea kwake.
Does this word have meaning to believers?
Je, hii neno iko na maana kwa waamini?
Is this where the Lord lives?
So ni hapo ndo Bwana anaishi
Hapa duniani na hii dhambi yote na uchafu wote, hapo ndio kwa Bwana.
in this world. Hapo ndo kwa Mungu? Hapana.
When the Lord was praying in Luke John chapter 17,
Wakati Bwana alikuwa anaomba,
he said he is not of this world.
alisema wao si wa dunia hii
He is not of this world.
na yeye si wa dunia hii.
He said he came from the Father
Alisema alitoka kwa Baba na alikuwa anarudi kwa Baba.
and he was going back to the Father. And he said the Father had given us to him out of the world.
Amen. Na Bwana alisema Bwana alitupea kwake tutoka katika hii dunia.
Amen.
Amen.
And he said, we are not of this world as he also is not of this world.
Na amen. Na alisema sisi si wa dunia hii kama vile yeye si wa dunia hii.
He prayed to the Father,
Aliomba kwa Baba,
saying he is not praying that we be taken out, but that we be kept from the evil one
alisema anaomba hapana ili tuondolewe katika hii dunia, lakini tulindwe na yule muovu hadi siku atarudi.
until he comes. Amen.
Amen.
He said when he will come, he will receive us to himself,
Alisema wakati atakuja atatupokea kwake, ili mahali alipo na sisi tuwepo.
so that where he is, we also may be there. Let us read this scripture, John chapter 14, verses 3.
Acha tusome maandiko Yohana 14 mstari wa 3.
John 14, verses 3.
Yohana 14 mstari wa 3.
Jean 14, verset 3.
John chapter 14 verse 3.
And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself, that where I am, there ye may be also.
Amen. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Amen.
Amen.
Man shall live by every word that proceeds from the mouth of God.
Mtu ataishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Since I began preaching,
Tangu nilianza kuhubiri,
I have not said the prophet said, the prophet said.
sijawahi kusema nabii alisema, nabii alisema.
But rather, I have preached what the prophet preached.
Lakini kinyume, mimi nimehubiri kile nabii alihubiri.
He preached the word of God.
Alihubiri neno la Mungu,
And his preaching brought me to the word of God.
na mahubiri yake ilinirudisha kwenye neno la Mungu.
And I am called to preach the word of God.
Na mimi nimeitwa kuhubiri neno la Mungu.
I'm not called to preach what Brother Baseme has preached.
Mimi sikuitwa ili nihubiri kile ndugu Baseme alihubiri.
I'm not called to preach what Eli preaches.
Mimi sikuitwa nihubiri kile Elia anahubiri.
I'm not called to preach what Tidi preaches.
Sikuitwa nihubiri kile ndugu Tidi anahubiri.
I am called to preach the word.
Amen. Niliitwa kuhubiri neno.
Amen.
Amen.
And the prophet preached the word.
Na nabii alihubiri neno.
And those who received him as one sent from God,
Na wale waliompokea kama vile mtu aliyotoka kwa Mungu, wakati nabii alihubiri, amen, walipokea neno la Mungu.
when the prophet preached, they heard the words of God. And the words of God are found in the Holy Bible.
Na neno la Mungu linapatikana katika Biblia Takatifu.
And the prophetic ministry was meant to restore us back to the Bible.
Na huduma ya unabii ilitumwa ili turudishe kwenye neno.
So this madness of the prophet said, the prophet said,
Ni kusema hii hali ya kusema nabii alisema, nabii alisema,
if this was the time of the Old Testament,
kama hii ingekuwa ni wakati wa Agano la Kale, nawaambia kweli,
I tell you the truth, the message believers today would have made a carved image of the prophet.
waamini wa ujumbe leo wangelifanya hata ndama ya nabii, wangelichora sanamu, yes, yeah,
Wangechonga sanamu ya William Branham waanze kuabudu. Because they think he's God.
kwa sababu walifikiria kwamba ni Mungu.
He had a very important ministry.
Alikuwa na huduma muhimu sana,
A ministry to reveal the Son of God to the Gentiles again.
huduma ya kufunua mwana wa Mungu kwenye mataifa
Through the working of the Holy Spirit.
kwa njia ya kazi ya Roho Mtakatifu.
Some even call Branham a creator.
Na hata wamoja waliita ndugu Branham muumbaji,
Because Brother Branham said, let there be a scroll there, let there be a scroll there, let there be a scroll there.
kwa sababu wakati alikuwa anaomba wanyama alisema iwe hapa, iwe hapa, na kisha alikuwa anasema yo, hao wanyama walionekana, na akawapiga masasi.
And as soon as he had spoken, the scrolls were standing there. And he shot them. And then he went and lifted them up.
Na wakati aliwasimamisha akaona damu inatiririka ndani yao.
He saw blood was coming out of them. They were not there before he spoke.
Hawakuwa hapo wanyama, lakini kisha yeye kusema wanyama wakaonekana.
After he had spoken, they were there. But take heed, before the prophet spoke,
Lakini fanyeni angalisho mbele nabii aseme.
the Creator's word came to the prophet.
Amen. Neno la muumbaji lilimjia nabii.
Therefore, when Brother Branham spoke, he was simply carrying out his duty as a servant and a prophet of God.
Sasa wakati ndugu Branham alisema, yeye tu alikuwa anafanya kazi yake kama vile mtumishi na nabii wa Mungu.
The word of God came to the prophet,
Neno la Mungu lilimjia nabii ikimwambia sema, sema uniambie kile unachotaka.
saying, speak. Speak those squirrels that you want. And when he spoke according to the commandment of God, the squirrels were there.
Na wakati alisema kulingana na amri ya Mungu, sasa wanyama walikuwa hapo. Amen.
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 And when the message believers read the message and don't know what the scripture says,
Sasa wakati waamini wa ujumbe wanasoma ujumbe na hawajui kile neno la Mungu linasema,
then they make up that William Branham was a creator.
ni hapo ndo wanafikia kusema ya kwamba William Marrion Branham alikuwa muumbaji.
When in many cases, Brother Branham never prayed to the sick,
Na kuna katika hali nyingi ndugu Branham alikuwa hata haombei wagonjwa,
but he rather just spoke to them, get healed, get healed, get healed.
lakini tu alikuwa anawaambia mpone, mpone, mpone.
May your cancer go away from you.
Anasema na hiyo ugonjwa wenu itoke, ama kansa itoke, kutoke, na hii nayo itoke, hii magonjwa.
That diabetes go away from you. He never prayed.
Alikuwa haombi.
Amen.
Amen.
That was an anointing of God
Hiyo ilikuwa ni upako wa Mungu
to show us what God can do,
kuonesha kile ambacho Mungu anaweza kufanya,
not to make the prophet a God.
hapana kufanya nabii akuwe Mungu.
And why has all this taken place?
Sana kwa nini mambo yote yanafanyika?
Because the God who sent William Branham and made him a prophet to this age
Kwa sababu huyo Mungu ambaye alituma nabii Branham, sorry, na kumfanya nabii wa hii Kizazi.
That same God
Huyo huyo Mungu
had a teaching ministry,
iko na huduma ya mwalimu
which he gave to our brother Ewald Frank.
ambayo alipatia ndugu yetu Ewald Frank,
So that through this teaching ministry,
ili kwa njia ya hiyo huduma ya kielimu
many scriptures will be availed to us. Maandiko mengi yapeanwe kwetu, so that our faith is established on the Holy Scriptures.
Asante. Ili imani yetu ijengwe juu ya maandiko matakatifu.
And I want to tell you one thing, brothers and sisters.
Na nataka niwaambie kitu moja, ndugu na dada.
If you defy Matthew 24, 45, 46, and 47, if you defy
Sorry. Kama unashindwa kuelewa
Matthew 24, 45, 46, 47,
Mathayo 28 mstari wa 10, kama unashindwa kuelewa Mathayo 24 mstari wa 45 hadi 47,
you will remain hungry.
utabaki na njaa,
You will starve to death.
utakosa chakula hadi kifo,
You will be malnourished.
utalishwa vibaya.
And you know that when hunger bites you so much,
Sasa unajua wakati njaa inakupiga sana
and there's practically no food for you to eat,
na ya kwamba hakuna hata chakula kwa ajili ukule, ni kusema unapaswa fariki.
then you must die. Therefore, message believers are dead with the message in their hands.
Ni kusema, na ndio kwa maana waamini wa ujumbe wako wanafariki wakiwa na ujumbe katika mikono yao.
God wanted to achieve something through the teaching ministry.
Amen. Mungu alitaka atimize kitu fulani na hiyo huduma ya kielimu.
Amen.
Amen.
Therefore, those who have rejected the ministry of the faithful and wise servant,
Ndio kwa maana wale ambao walitupilia huduma ya mtumishi mwenye akili na busara,
they have no access to the scriptures.
wao hawawezi kugusa maandiko, kutumia maandiko.
They have no scriptures.
Hawana hata andiko.
One day I was called to preach in a message church.
Siku moja niliitwa kuhubiri katika kanisa la ujumbe,
And God led me to teach them the Godhead.
na Mungu aliniongoza niwahubiri uungu wa Yesu Kristo,
To show them from the scriptures that Jesus is God.
kuwaonesha kutoka maandiko ya kwamba Yesu Kristo ndiye Mungu.
There was a believer among them who had believed for even more than even 5 years.
Sasa kulikuwa muamini miongoni mwao ambaye alikuwa ameamini kulikuwa kumpita zaidi ya miaka 5,
And he could ride his bicycle 40 kilometers going to that fellowship.
na angeweza kuendesha kinga yake hadi kwa hiyo kanisa ili ashiriki.
In all these years,
Katika hizo miaka zote
he did not know Jesus is God.
hakujua ya kwamba Yesu ni Mungu.
He had no scriptures to show him Jesus is God.
Na kwanza hakuwa hata na andiko moja ya kuonesha kwamba Yesu ni Mungu.
But that day when I preached from the Bible,
Lakini hiyo siku wakati nilikuwa nahubiri nikitumia Biblia,
then he heard the Bible describe Jesus as God.
sasa akasikia Biblia inafasiria Yesu yeye akiwa kama Mungu.
Amen.
Amen.
So that is the first time he knew Jesus is God from the scriptures.
Sasa ni hiyo ndio siku ya kwanza alifikia kujua kwamba Yesu Kristo ni Mungu toka katika Biblia.
30 years ago, when I was converted,
Sasa miaka 30 ambayo imepita mbele mimi niongoke, mbele nijue ujumbe,
before I knew the message, before I knew God's prophet,
mbele nijue nabii wa Mungu,
before I knew the message forerunning the second coming of Christ,
mbele nijue ujumbe ambao unatangulia kuja kwa pili kwa Yesu Kristo.
I went to a Pentecostal crusade
Nilienda katika mkutano wa Kipentekoste na nikakutana ndugu mmoja hapo,
and I met a brother there, and this brother began to speak to me certain things.
na huyu ndugu akaanza kusema nami mambo fulani fulani.
This brother was a message believer.
Huyu ndugu alikuwa muamini wa ujumbe.
For later when I was converted,
Sasa nyuma wakati nilikuwa nimeokoka,
later when I'd known the message,
na baadaye wakati nilijua sasa ujumbe,
and I was reading the sermons of Brother Branham,
na wakati nilikuwa nasoma mahubiri ya ndugu Branham,
I found the story in the message book.
nikapata hiyo habari ndani ya kitabu moja cha ujumbe.
And this brother did not testify to me anything concerning the Godhead or baptism in the name of the Lord Jesus.
Na huyu ndugu hakunishuhudia kitu chochote kuhusu uungu wa Yesu Kristo na kubatizwa katika jina la Yesu Kristo.
And he had been in the message many years.
Na ijapokuwa alikuwa ameamini ujumbe kunapita miaka mingi.
The following year,
Sasa mwaka uliofuata
I met this person from Kinshasa.
nikakutana huyu mtu ambaye alikuwa anatoka Kinshasa, huyo ambaye alinifundisha uungu wa Yesu Kristo na akanibatiza katika jina la Bwana Yesu Kristo.
He who taught me the Godhead and baptized me in the name of the Lord Jesus. In the same week, I met this person.
Katika hiyo hiyo wiki moja Nikakutana sasa huyo ndugu mwingine na nikamkokota pembeni
And I pulled him aside. And I began to testify to him Jesus is God.
na nikaanza kumshuhudia kwamba Yesu ni Mungu, nikisoma katika Biblia,
Reading from the scriptures. And I showed him baptism should be done in the name of the Lord Jesus.
na nikamwonyesha ubatizo unapaswa kutendeka katika jina la Yesu Kristo, na nikamuona na umakini,
And I observed him carefully. I saw that he was understanding what I was teaching very well.
nikaona alikuwa anaelewa mambo ambayo nilikuwa namfundisha vizuri.
And I asked him, brother, I can see you know what I'm teaching.
Kisha nikamuuliza, ndugu, naweza kuona kama unajua hii mambo nilikuwa nafundisha?
He told me, yes, yes.
Akaniambia ndio, ni hivi ndio nilibatizwa.
This is how I was baptized. But how comes he could not even testify to me?
Sasa namna gani hakuweza hata kushuhudia?
Amen.
Amen.
The scribes knew that it is written, the Messiah would be born in Bethlehem of Judea.
Na waandishi walijua ya kwamba Masia atazaliwa Bethlehemu Yudea,
But they never knew he was born there already.
lakini hawakujua ya kwamba tayari alikuwa amezaliwa huko.
They went on waiting.
Waliendelea tu kusubiri.
Many know William Branham is God's prophet.
Watu wengi wanajua ya kwamba William Branham ni nabii wa Mungu,
But they are immediately confused.
lakini haraka haraka wanachanganyishwa, wanachanganywa.
When you take the COD book,
Wakati unachukua hiyo kitabu cha mwenendo utaratibu wa kanisa,
it is written on the back of it,
inaandikwa nyuma yake tu,
as John the Baptist was sent to forerun the first coming of Christ,
kama vile Yohana Mbatizaji alitumwa ili atangulie kuja kwa kwanza kwa Kristo, wewe utatangulia kuja kwa pili kwa Yesu Kristo.
he will forerun the second coming of Christ. It is written in the message book.
Inaandikwa katika kitabu cha ujumbe.
But you have to be very careful
Lakini mnapaswa kuwa wenye makini sana.
not to alter what the Lord has said.
Sorry,
Not to alter.
msivunje kile ambacho Bwana alisema.
Brother Branham always said
Kila mara ndugu Branham alikuwa anasema
he was told the message would forerun the second coming of Christ.
ya kwamba aliambiwa ya kwamba ujumbe itatangulia kuja kwa pili kwa Kristo.
And he openly said, I will not be the forerunner.
Na wazi wazi alikuwa anasema ya kwamba mimi sitakuwa mtangulizi.
But the fanatics changed this statement from the which was uttered from the pillar of fire.
Lakini mashabiki wake walibadilisha hiyo matamshi ambayo ilipewa kwa Branham wakati malaika alikuwa anasema toka hiyo nguzo la wingu.
When you alter God's word,
Wakati unavunja neno la Mungu,
then you are beginning to depart from the truth.
tani hapo ndo unaanza kuenda mbali polepole na kweli.
And when you don't correct that error soon enough,
Na wakati hausahihishi hiyo kosa haraka haraka,
and you continue in your errors,
na kisha unaendelea katika kosa yako,
after just a little while,
kisha tu muda mfupi
you will be so far away from the truth.
utakuwa mbali sana na kweli.
And that's why they can confidently preach the Lord has come already.
Na ndio kwa maana kwa bidii wanaweza kuhubiri ya kwamba Bwana ameshakuja.
We don't belong to this earth.
Sisi si wa dunia hii.
After all, it is written, heaven and earth shall pass away,
Na kwa kwanza inaandikwa mbingu na dunia vitapita,
so that a new heaven and a new earth can come in.
ili ulimwengu mpya na mbingu mpya vikuje.
We are already a new creation in Christ Jesus.
Sisi tayari ni viumbe vipya katika Kristo Yesu.
Therefore, our home is in the new heaven and in the new earth.
Sasa makao yetu ni katika mbingu mpya na nchi mpya.
Therefore, the Lord has said in John chapter 14
Na ndio kwa maana Bwana alisema katika Yohana 14 ya kwamba atatupokea kwake
that he will receive us unto himself, so that we may be with him where he is.
ili tuwe naye mahali alipo.
It is illegal to say the Lord has come
Haieleweki, kwanza haifai kusema ya kwamba Bwana ameshakuja
when you are old as I am old.
wakati umezeeka na mimi nimezeeka hivyo.
It is illegal to say the Lord has come when you have a bald head.
Haieleweke wakati unasema Bwana amekuja ukiwa na kichwa inauma.
It is illegal to say the Lord has come while you're suffering in this life.
Haieleweki kusema kwamba Bwana ameshakuja wakati unateseka katika hii maisha.
Because in the book of Job chapter 33,
Kwa sababu katika kitabu cha Ayubu sura 33 inaandikwa kwamba tutarudia katika ujana wetu.
it is written we shall go back to our youth. Amen.
Amen.
And our flesh shall be fresher than a child's.
Na hata miili yetu zitakuwa mbichi mbichi kama mwili wa mtoto mdogo.
Let us read That scripture.
Acha tusome hiyo andiko.
Job chapter 33,
Ayubu sura 33
verses 25.
na mstari wa 25.
Job chapter 33, verses 25.
Ayubu 33 mstari wa 25.
His flesh shall be fresher than a child's. He shall return to the days of his youth.
Nyama ya mwili wake itakuwa laini kuliko ya mtoto, huzirudia siku za ujana wake.
Amen. All this involves the return of Christ.
Hii mambo yote inahusu kurudi kwa Kristo.
When Christ shall return, these scriptures should be fulfilled.
Wakati Kristo atarudi, hii maandiko inapaswa kutimilika.
We will return to our youth.
Tutarudi katika ujana wetu,
Our flesh, as it is written, shall be fresher than a child's.
na mwili wetu jinsi inaandikwa itakuwa laini kama ya mtoto mdogo.
I never knew this scripture
Nilikuwa sijui hii andiko
until I read it from the brochures
hadi nilipokuisoma katika vitabu
written by the faithful and wise servant
ambayo iliandikwa na mtumishi mwaminifu na mwenye busara, ambayo aliwekwa juu ya nyumba ya Mungu
who was made a ruler over the household of God and commissioned to give us food for the new season.
na alipewa kazi ya kutupa chakula kwa wakati unaofaa.
Therefore, if you fail to receive him whom God has sent,
Ukishindwa kupokea yule ambaye Mungu alituma,
then you won't receive God who sent him.
sasa na hautapokea Mungu aliyemtuma.
And if you don't receive God, then the devil is coming for you
Na kama hampokee Mungu, ni kusema shetani anakuja kwa ajili yako, kwa kutongoza, kukuharibu,
to deceive you, to corrupt you, to defile you,
yaani kumaliza,
so that you can speak nonsense.
ili ufikie kusema mambo ambayo hayana maana.
It is pitiful to speak nonsense from the pulpit,
Ni mambo ya ole kusema mambo sio na maana mimbarani,
for you will be judged by the Lord for that.
kwa sababu utahukumiwa na Bwana kwa ajili ya hiyo.
You have gathered here, you are gathered in the presence of the Lord,
Nyinyi ambao mnakusanyika hapa, nyinyi mnakusanyika katika uwepo wa Bwana
so that you may hear the words of God,
ili mfikie kusikia neno la Bwana,
so that the words of God which you hear,
ili neno la Mungu ambalo Mungu mnasikiliza,
God may fulfill them in you.
Mungu alitimize ndani yenu.
But if you speak corrupted words,
Kama mnasema maneno yanayoharibika,
you throw the people in a confusion.
unatia watu katika mchafuko.
In the Old Testament, the king Ahab had his own 400 prophets.
Katika Agano la Kale, Mfalme Ahabu alikuwa na manabii wake 400,
And he confessed that he hated God's prophet, Micaiah the son of Imlah.
na alikiri ya kwamba alikuwa anamchukia nabii wa Mungu Mikaya.
Did you hear that?
Je, mshasikia hiyo?
He hated the prophet of God.
Ya kwamba yaani mfalme Ahabu alikuwa anamchukia nabii wa Mungu,
And he had his reason for hating the prophet of God.
na alikuwa na sababu yake ya kumchukia nabii wa Mungu.
He said that the prophet never prophesied anything good towards him.
Alisema nabii Mikaya alikuwa hajawahi kutabiri mambo mazuri kwa ajili yake.
So he had his 400 prophets that prophesied in his favor.
Sa alikuwa na nabii 400 ambao walikuwa wanatabiri kwa ajili ya mema yake tu.
So one day, Ahab had to go to war
Sa siku moja Ahabu alipaswa enda vitani
with the king of Judah, Jehoshaphat.
na mfalme wa Yuda Yosafati.
So Jehoshaphat was a God-fearing person.
Yosafati alikuwa mtu mcha Mungu.
He told Ahab, before we go to this war,
Alimwambia Ahabu, mbele tuende kwa hiyo vita, sisi ni watu wa Mungu na tuna nabii miongoni mwetu,
we are the people of God. And we have a prophet in our midst. And the prophet is a servant of God.
na nabii ni mtumishi wa Mungu.
Let us inquire from him the word of the Lord.
Acha tuende na tukaulize kwake Mungu anasema nini.
So Ahab called his 400 prophets.
Sasa Ahabu akaita wale manabii wake 400 na wakatabiri mbele ya Yosafati, mtu mrusia, mtu mwenye haki tafadhali,
And they prophesied before Jehoshaphat, a righteous man, mtu mwenye haki, one who fears God.
ambaye anayeogopa Mungu, alimwamini Mungu na alitembea pamoja na Mungu.
He believes God. He walks with God. When he had the prophecy of the 400 prophets,
Wakati alisikia unabii hao manabii 400
he put a question mark.
akashakia,
He said, but in Judah we only have One prophet.
Akasema katika Yuda sisi tuna nabii mmoja tu.
What is all this 400 for?
Sasa hao 400 wanatoka wapi?
And when he listened to them carefully,
Na wakati wasikiliza na umakini,
he never heard the word of God.
hakusikia neno la Mungu.
So he sought from Ahab,
Sasa akamwambia Ahabu,
is there not a prophet of the Lord from whom we can inquire?
je, hakuna nabii mwingine wa Mungu ambaye tunaweza kumuuliza?
Ahab said, there is, but I hate him.
Ahabu akasema, kuna mmoja lakini namchukia.
But Jehoshaphat said, don't do that, please.
Lakini Yosafati akamwambia usifanye hivyo tafadhali, umuite tu.
Just call him. So the messenger was sent to call Micaiah.
Sasa ujumbe ukatumwa ili waite Mikaya.
He began to advise God's prophet on the way.
Akaanza sasa kumshauri nabii wa Mungu njiani,
Please just go and speak as we have spoken to the king.
tafadhali wewe uende na useme kama vile sisi tulizungumza na mfalme.
You can't persuade a prophet of God.
Hauwezi kutongoza nabii wa Mungu kumshawishi, kwa sababu yeye ni kinywa cha Mungu na ni chombo cha Mungu,
He is God's mouthpiece. He is filled with the Spirit of God.
anajazwa na Roho wa Mungu.
He is endued with power from heaven
Yeye anapokea nguvu kutoka mbinguni
to speak only the truth.
kusema tu kweli.
Amen.
Amen.
So when Micaiah came, he gave a prophecy that was different from all the 400.
Sasa wakati Mika alikuja, alitoa unabii ambao ulikuwa tofauti na hiyo ya manabii wale wote.
And when Ahab heard it,
Na wakati Ahabu alisikiza, akamwambia mfalme mwenzake, unaona,
he told his fellow king, you see, did I tell you? You see, he has prophesied that I'm going to die.
si nilikwambia ametabiri kwamba nitakufa, lakini nabii wangu ama manabii wangu walisema kwamba ninaenda kushinda.
But my prophets have said I'm going to conquer. Take that Micaiah and put him in prison.
Kamata huyu Mikaya, huyu nabii, muweke gerezani.
I am going to prosper, then I'll come back for him.
Mimi naenda nitasitawi na kisha nitamrudilia yeye.
But prophets of God are always too sure of what they speak.
Lakini manabii wa Mungu hawakuwa na woga wa kusema ndio.
Micaiah raised his voice
Na Mikaya aliinua sauti, alipaza sauti yake na akamwambia mfalme, na akasema na umati wa watu hapo.
and he said to the king, and he told the multitude, if the king ever comes back alive,
Sasa kama huyu mfalme hapa anarudi akiwa anaishi, ni kusema Mungu akusema nami.
then God did not speak to me. And if you are a reader of the Bible,
Na kama wewe ni unasomaka Biblia, unajua ya kwamba Ahabu alikufia huko.
you know that Ahab died there. So false teachings will lead you to spiritual death.
Ni kusema mafundisho ya uongo. It
Itakupeleka kuuawa kiroho.
Amen.
Amen. I wanted us to know what involves the rapture.
Nilitaka tujue ni nini ndo itapitikana katika kunyakuliwa.
There's another example of Enoch.
Kuna ingine mfano wa Enoka.
It is written that he was not also found
Inaandikwa ya kwamba hakuonekana tena
because God took him away.
kwa sababu Mungu alimchukua.
So we read all these things because they were written for our warning,
Hii mambo yote kwa sababu hii mambo iliandikwa ili ituarifu,
so that we may know what God wants to do
ili tujue kile ambacho Mungu anataka sisi tufanye
and have the scriptural evidence.
na tuwe na hiyo, yani uhakika wa kimaandiko.
Amen.
Amen.
So we know there will be a separation, then a lifting up into heaven.
Tunajua kwamba kutakuwa kujitenga na kutakuwa kupandishwa mbinguni na kisha tutaonekana tena.
Then we shall never be seen again. Amen.
Amen.
That means the rapture will take place exactly as it is written.
Hiyo inamaanisha ya kwamba kunyakuliwa itafanyika gizi inaandikwa.
So wait for these things to take place as they are written.
Sasa msubiri mambo yatendeke gizi yanaandikwa,
And don't lend your ears to false brethren.
na msiweke masikio yenu kwa wandugu wa uongo,
And don't lend your time to false teachings.
na msipatie muda wenu kusikiliza mafundisho ya uongo.
I had a testimony of Brother Kazadi.
Mimi nina ushuhuda wa ndugu Kazadi.
He said that there was a lady in the church of Lubumbashi
Alisema kwamba kulikuwa dada moja katika kusanyiko la Lubumbashi
with whom they had fellowship for quite some time.
ambaye alikuwa anashiriki naye nao muda mwingi.
And this sister was now leaving Lubumbashi to go and In Kinshasa.
Sasa huyu dada alitoka Lubumbashi ili aende ishi Kinshasa.
But Brother Kazadi said, "No, Dad, sister, I don't want you to go there.
Lakini ndugu Kazadi akamwambia, hapana dada, sitaki uende huko.
I feel in my spirit it is dangerous for you."
Na hisi ya kuwa katika roho yangu ya kwamba itakuwa ni hatari kwako.
But she said, "I'm going there to get some work and do and earn money."
Akasema, mchungaji, naenda huku ili nipate kazi na nipate pesa.
But the pastor said, "It is not safe for you as I can feel it in my spirit."
Lakini mchungaji akamwambia, haitakuwa kwako vizuri ngizi na hisi katika roho yangu.
And the sister went.
Dada akaenda.
2 years later, 2 years later, only 2 years later, she came back to Lubumbashi and she confronted Brother Kazadi, telling Brother Kazadi, "Branham dear."
Kisha miaka miwili, kisha miaka miwili, miaka miwili tu alirudi Lubumbashi na akashindana na ndugu Kazadi, akimwambia ndugu Kazadi, akasema kwamba Branham is God.
Look at that damage.
Waangalie hiyo maharibifu.
I always listen to Brother Kazadi.
Kila mara namsikiliza sana ndugu Kazadi.
He is a competent servant of God.
Ye kabisa ni mtumishi wa Mungu mwenye bidii sana.
Such are ministers whom when they minister to you, hao ni wahudumu ambao wakikuhubiria unakomaa.
Sasa tafadhali. Okay. Then you grow.
But when you leave such presence
Lakini wakati unatoka hiyo uwepo kama hiyo
and carelessly join a church in Kinshasa
na unaenda unajiunga na kanisa moja huko Kinshasa
and give audience to false teachings,
na unaacha unapatia muda wako mafundisho uongo, kisha tu muda mfupi utaharibiwa
after a while, you become corrupted and you lose your balance in the scriptures
na utapoteza hata hiyo nguvu yako ama ujuzi wako katika maandiko, na utakuwa mpumbavu kabisa.
and you become very foolish. If Branham is God, what about his wife?
Sasa kama ndugu Branham ni Mungu, ni nini kuhusu sasa mke wake?
What about Joseph Branham and Billy Branham, his sons?
Na ni nini kuhusu sasa Paul na
Ikiwa Branham ni Mungu, basi wale sons of Branham ni nini?
if Branham is God,
They are sons of God.
what about his sons?
Na bibi yake ni nini? Ni bibi ya Mungu.
What about his wife?
Mungu anakuwa na bibi.
That does not have a wife.
Na Branham alikufa, sasa Mungu alikufa.
And Branham died, so it means God died.
Na anangoja kufufuliwa na Yesu.
And he's waiting to be resurrected by God, by Jesus, yes.
Why am I saying this? To warn you
Hii ni kuarifu.
never to lend your ears anyhowly.
Musitege sikio yenu kusikiza kitu gani.
We are living at the time of the end.
Tunaishi wakati wa mwisho.
It is predicted that false prophets will come and they'll deceive many people.
Imetabiriwa ya kwamba manabii wa uongo watakuja na ya kwamba watatongoza watu wengi.
It is predicted that people will depart from sound doctrine
Imetabiriwa ya kwamba watu watajitenga na mafundisho ya kweli na watageukia mahadisi.
and become to fables. Amen.
Amen.
But we are not those who backslide.
Lakini sisi wale wanaorudia nyuma, sisi tunaamini tu maandiko matakatifu,
We only believe the scriptures. And this is what we want to be fulfilled in our midst.
na hii ndo itatimilika miongoni mwetu.
Amen.
Amen.
Let us rise up.
Tusimame,
Let us rise up. And Brother Eddie, give us a number that can take us to prayer so that we may pray with all our heart that what we have heard, God may plant it in our hearts, that it may work in us until we are raptured.
utupatie nyimbo ambayo itaacha tuombe na tutumike ili unyakuliwa ipitikane pamoja nasi. Amen. Siku yangu ya kuona Bwana inakaribia sana, ninaamini mimi kuona Bwana uzima wangu, siku yangu ya kuona Bwana Yesu inakaribia sana, ninaamini mimi kuona Bwana uzima Twende ndugu yangu, tukaze mwendo, tusirudi nyuma tena. Ya dunia ni hapa kwisha. Twende, twende kwetu, dada yangu, dada yangu, tukaze mwendo, tusirudi nyuma tena. Ya dunia ni hapa kwisha.